Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kif haluk?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Istimrar.
Alhamdulillah.
Na mashallah, tupo tena kwa ajili ya kuweza kumpatia faida msikilizaji kama ilivyokuwa ada na kawaida kila ifikapo siku kama hii ya leo tuliokuwa nayo. Na nimemgusia hapa kuhusiana na mada ambayo kwamba leo itaweza kuizungumzia. Kwa hivyo amekaa akiwa na bashasha, akiwa na hamu, lakini pia vile vile akiwa ana himma ya kutaka kuifahamu ama kufahamu hizo fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika masiku haya. Bila kupoteza muda, mimi nikwambie karibu, karibie na uwanja huu na kwako sasa hivi uweze kumuelezea fadhila hizo ili aweze kuzitambua na yeye aweze kushikamana nazo masiku haya 10 ya Dhulhijja. Karibu.
Jazakallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu wa la nidda wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shumusu duja wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani thumma ihtada. Amma ba'du, ikhwa wal akhawat, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu msikilizaji pamoja ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hichi Fahimtul An, biidhnillahi taala nuridu an nataayasha ma hadhihi al-ayyam alladhi hiya min afdal ayami dunya. Ndugu yangu msikilizaji, katika dakika chache hizi tunataka tuishi na masiku haya ambayo wanawachuoni rahmatullahi taala alaihim wanasema ndiyo masiku 10 bora teule yaliyoteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah, kanu yu'azzimuna thalatha asharat. Anasema Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah, walikuwa waja wema wakifadhilisha makumi matatu. Ashrul al-akhir min Ramadhan, kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa ashrul awwal min shahr Dhulhijja, na kumi la mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, wa ashrul awwal min shahri Allahi al-Muharram, na kumi la mwanzo katika mwezi wa mfungo nne. Makumi matatu haya yalikuwa na sharafu kubwa katika waja wema, bali mpaka Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah alipokuja kutaja katika kitabu chake cha Lataif al-Ma'arif akasema makumi haya yameingia katika ushindani mkubwa katika wanawachuoni kuangalia lipi kumi bora, kumi la mwezi mtukufu Ramadhani la mwisho, au kumi la mwanzo katika mwezi huu wa mfungo tatu, au kumi la mwanzo ambalo ni la mwezi wa mfungo nne. Lakini baada ya upekuzi wa kina na tafiti ya ndani wakasema ashrul awwal min Dhulhijja hiya afdal ayami dunya, makumi ya mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu haya ndiyo bora duniani kuliko makumi mengine. Bali Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi alipokuja kutaja makumi haya akasema makumi haya ya Dhulhijja yamefadhilishwa michana yake, michana yana ubora mkubwa hata kuliko makumi yote katika mwaka. Na kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani yamefadhilishwa wakati wa usiku, na ndio maana ndani yake kuna Lailatul Qadr, na hii nayo ndani yake kuna Yaumu Arafa. Kwa maana hiyo makumi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho yale ni bora usiku zaidi kuliko makumi yote duniani. Ama michana hakuna masiku bora kama masiku haya ya kumi la mwanzo katika Dhulhijja. Kisha baadaye ndio nafuatia kumi la mwezi wa Muharram, ndani yake kuna Ashura na Taswa. Swali linakuja, kwa nini masiku kumi haya hayatambuliki na watu wengi sana, tofauti na kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ukiingia madarasa misikitini, Ukiingia ukitazama maredioni, ukiangalia kwenye matv, kila unapofika Lailatul Qadri misikitini watu wanajaa. Wanawachuoni wakasema faida mbalimbali zifuatazo. Jambo la mwanzo, makumi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yametanguliwa na maandalizi. Kuna kumi la mwanzo, kumi la pili, maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kiimani, maandalizi ya kimalezi. Ama makumi haya yanakuja kukuta wewe huna maandalizi yoyote, unajikuta tu ghafla umeingia kwenye kumi la mwezi wa mfungo tatu bila maandalizi ambayo tuliyaona katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo makumi haya ni ibtilau min Allah azza wa jalla, yamekuwa kama vile ni mtihani Mwenyezi Mungu amewajalia waja wake wema, awaangalie wapi wataweza kujipinda. Yanakuja bila ya maandalizi. Lakini vile vile kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya moja, kwamba hata wale mashetani waovu, wale mashetani ambao ni wenye kufanya kibri, wale wakubwa wote wamefungwa. Makumi haya wapo raiani, yanakuwa ni ibtilaa. Kama vile Mwenyezi Mungu aangalie aliyotoka kwenye Ramadhani akapata darsa nzito ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaweza kuweza kutafuta malipo makubwa ndani ya kipindi hichi cha masiku 10 haya. Kwa hiyo yale yakawa na tofauti na makumi haya. Lakini vile vile katika moja katika baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufaradhishwa na kuonekana, makumi yale jinsi yalivyokuwa wazi, yapo wazi mpaka katika watoto, hata wale ambao ni wanawake waliokuwa katika masiku zao pia wakati mwingine wanaotambua ubora ule wanakuwa nyakati za usiku wanafanya nyuradi mbalimbali, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutajwa kwamba siku ya kimoja tu ya Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Huku mara nyingi sana kile kima au tusema kile kiwango cha malipo huwa hatukijui, lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi lile kile kiwango chake kinatambulika, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lakini huku kiwango kilichotajwa kwamba huyu mtu asamehewa madhambi ya miaka miwili katika siku ya Arafa, mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Lakini ndugu yangu msikilizaji pamoja ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hichi, kwamba haya masiku haya ni ibtila min Allah, ibtalallahu ibada. Mwenyezi Mungu amewapa mtihani waja wake katika masiku 10 haya ambayo yamekuja, vishawishi vyote vipo, unayapokea bila maandalizi, na wakati mwingine umetajiwa malipo ambayo unayaona yale ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mengi zaidi hata kuliko haya. Lakini tuangalie katika upande wa ubora wa masiku haya. Kwanza kabla ya kwenda huko, mwenye mamlaka ya kuchagua, mwenye mamlaka ya kupanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mola wako anaumba anavyotaka na akachagua. Akachagua baadhi ya maeneo akayafanya ni bora kuliko maeneo mengine. Akafanya baadhi ya miezi ni bora kuliko miezi mingine. Akajalia baadhi ya ayyam ikawa ni afdal ayyam min sair al-ayyam, ka yawm al-jum'a wa yawm al-khamis na masiku mbalimbali. Lakini ndani yake Mwenyezi Mungu akachagua haya masiku. Bali ndani ya uteuzi wa Mwenyezi Mungu tunaona Mwenyezi Mungu anaapa wal fajri wa layalin ashri, naapa na alfajiri na naapa na masiku 10. Qala baadhi salaf kama ruya Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa Ibn Jarir Tabari fi tafsiri, wanasema layalin ashri ni masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, haya makumi ya mwanzo tuliokuwa nayo. Na hapa walayalin ashri, na naapa na masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Na Allah kuwa pia na kitu ni ishara ya fadhila kubwa, ni ishara ya ubora mkubwa kabisa katika kuonesha namna gani mtu atakiwa aweze kujipanga katika kutafuta ubora huo. Bali imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi al-Bukhari, hadithi ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam amesema, ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, ma min ayamin al-amalu salihu habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo mja atajikurubisha kwa Allah kwa matendo mema Mwenyezi Mungu akafurahi zaidi, Mwenyezi Mungu akapenda zaidi min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku 10 haya.
Masahaba wakafanya kubwa kwelikweli, yani mtu afanye matendo madogo ndani ya masiku 10 haya kisha awe na malipo makubwa kuliko matendo yote. Wakasema wala aljihad fi sabilillah ya Rasulullah, hata mtu kwenda jihadi pia yani haifikii mtu atakayefanya matendo mazuri katika masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu. Qala alayhi salatu wassalam, wala aljihad fi sabilillah, hata mtu akienda jihadi pia, akienda kule inawezekana atarudi mkono mmoja kawa ameuacha katika uwanja wa vita, au jicho lake, au ameacha kiungo chake muhimu kwenye uwanja wa vita. Hata hivyo hamfikii atakayefanya matendo mazuri kwenye makumi haya. Na hii hadithi twasema ndiyo hadithi ambayo imeweka taji kubwa sana, bali nasema hadithi hii ni umda fi tafdhil hadhihi al-ayyam. Hadithi hii inaonyesha kama ndiyo taji ambayo imekuja kuipa utukufu, kuonesha ubora wa masiku 10 haya. Qala wala aljihad fi sabilillah, Mtume akasema hata mtu akienda jihad hawezi kumfikia mtu alifanya matendo madogo kwenye masiku 10 haya. Kisha Mtume akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma uffara wajhuhu fi turab, au katika hadithi thumma lam yarji min dhalika bishay, ila mtu aliyotoka na nafsi yake na mali yake yeye mwenyewe, kana kwamba mtu pia akiondoka kama kapewa tu mnyama akaenda pia na tofauti. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, na mali yake. Hakuambiwa tukutane katika jihadi akapewa kila kitu, la, alikuwa na mali yake na silaha zake akaenda. Thumma ufara wajhu fi turab, kisha uso wake ukaangushwa kwenye mchanga, kwenye uwanja wa vita. Huyu ndo atamshinda aliyefanya matendo mazuri katika masiku 10 haya. Hii hadithi wallahi nasema ni umda, imekuja kuonesha ukubwa na fadhila ya haya masiku, na mu'min kama atakuwa ni mwangalifu sana katika kuyaangalia haya masiku atakuwa na malipo makubwa kuweza kuona kwamba ule uzito mkubwa ambao umetajwa katika hadithi hii. Bali vile vile katika baadhi ya matendo ambayo yanaonekana ni mja kuweza kujikurubisha katika baadhi ya matendo yenye malipo makubwa, kama alivyokuja mmoja katika sahaba, ya Rasulullah dullani ala amali yudkhilni aljanna, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, nakuomba niambie ni matendo gani nikiyafanya yatanifanya niingie peponi. Qala alayhi salatu wassalam, alayka bisawm au alaykum bisiyam fa innahu la mithla lahu, jitahidi kufunga sana, jitahidini kufunga sana kwa wingi, kwa sababu funga haina mfano. Alayka bisawm fa innahu la mithla lahu, jilazimishe kufunga kwa wingi, fa innahu la mithla lahu, kwa sababu haina mfano. Na ndio maana imekuja riwaya kwamba ikitoka katika mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, ilikuwa akifunga siku 9 za Dhulhijja, bimaana akifunga kuanzia mwezi mosi, kwa sababu siku ya 10 ni siku ya Idi. Kana yasumu 9 Dhulhijja, ilikuwa akifunga siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Wa yauma Ashura, na ilikuwa akifunga siku ya Ashura. Wa thalathati ayami min kulli shahri, na ilikuwa akifunga masiku matatu kila mwezi. Hadithi ambayo ameitaja Imamu Nasai wa Abu Daud, na hadithi sahau Al-Albani rahimahullah, na hadithi ameisahihisha mwanawazuoni mkubwa Sheikh Al-Allama Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo katika baadhi ya matendo ambayo mwanadamu anaweza akaingiza katika mizani ya mema yake ni kuweza kufunga. Funga inakuwa ni katika ibada ambayo haina mfano katika kuweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile inawezekana, kwa sababu ndio tunazungumzia masiku 10, lakini ndani ya masiku 10 haya ule ubora wake amefadhilisha kwa sababu ya siku ya Arafa. Ibn Abdul Barri alipokuja kutazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanachuoni Al-Maliki huyu anasema, ambaye ni Abu Amr, anasema kwamba ile hadithi ya Allah kwamba siku ya Arafa, wa innahu la yadnu, na Mwenyezi Mungu anasogea kwa waja wake. Thumma yasalu almalaika fayaqul lahum madha arada haula, hawa wanataka nini? Akiambiwa ataka msamaha, qala ushhidukum anni qad ghafartu lahum, na kushuhudisheni kwamba mimi nimewasamehe. Ibn Abdul Barri rahimahullah alipokuja akasema hadithi hii inawaenea walikuwa katika viwanja vya Arafa na wale waja ambao walikuwa ala al-amsar, walikuwa katika miji yao, walikuwa kwenye ibada, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaingiza katika msamaha. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa kutoa na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Na ndio maana katika siku ambayo inaonekana Ibilisi anakuwa dhalili, hakuna siku anakuwa dhalili mnyonge kama yaumu Arafa. Na ndio maana mpaka imekuja katika riwaya kwamba Ibilisi anakuwa dhalili mpaka anajimwagia mchanga, lima yara, kwa vile anavyoona rahma za Mwenyezi Mungu, msamaha Mwenyezi Mungu unavyoshuka kwa waja wengi kabisa katika dunia. Na ndio maana ni siku ya kipekee sana. Katika baadhi ya mambo makubwa vile vile ya kuyafanya ni kuleta dhikri kwa wingi. Hadhi al-ayyam ayamu dhikrullah, hizi siku ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Bali imekuja riwaya ambayo ameitaja Imamu al-Bukhari rahimahullah, vile vile ikitajwa riwaya hii kwamba Abu Huraira na Ibn Umar kana yakhrujani ila al-aswaq, ilikuwa wakipita pita kwenye masoko, fayukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, wakitoa takbira na watu nao wakikumbushwa. Bimaana masiku haya yule anayesema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, akiwa kwenye viwanja vya haji, basi na wewe ukiwa maeneo yako popote pale ulipo, ni ayamu dhikrullah, ni masiku ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali vile vile katika siku ambayo mja atakiwa awe na uradi maalum wa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni siku ya Arafa, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam asema afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, maneno bora niliyosema mimi na mitume waliopita kabla yangu nilikuwa ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya wanasema siku ya Arafa ni bora hata kuliko kusoma Qur'ani. Afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Kwa hiyo maanake kuna baadhi ya vitu Muislamu atakiwa avitambue. Bal hadhi al-ayyam ayyam ilhah bid-du'a, ndio siku ya kung'ang'aniza, ndio siku ya kukithirisha maombi. Kithirisha maombi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, dhikri mbalimbali, kisha una shida zako mwelekee Allah Jalla Jalalu. Wallahi haya masiku ni masiku Mwenyezi Mungu katuwekea sisi, masiku maalumu, masiku ambayo hayana mfano, ni masiku ambayo yana uzito mkubwa. Allahu Akbar. Bali katika jambo la ajabu, jambo la ajabu lililotajwa kwamba Nabii Musa alayhi salatu wassalam kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu na kufanya mazungumzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alifanya ile mikati ya Mwenyezi Mungu na yeye ilikuwa ni 30 yauman, ilikuwa ni siku 30, mwezi mmoja. Bimaana ulikuwa ule mwezi ni mwezi wa mfungo pili mpaka mfungo tatu, mfungo pili mpaka mfungo tatu, ilikuwa ni masiku 30, ilikuwa ndio aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamuongezea masiku 10. Wanasema palipokuwa kuna masiku 10 mengine ya ziada ambayo yana ubora, Mwenyezi Mungu akaona mja wake amuongezee masiku 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, ikakamilika ile Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam kukutana na Mwenyezi Mungu masiku 40. Siku 30 ilikuwa mfungo pili mpaka mfungo tatu, lakini baada ya mfungo tatu kuonekana kuna masiku 10, Mwenyezi Mungu Kwa kumpenda mja wake Nabiullahi Musa ambaye ni mtume wake, ilibidi Mwenyezi Mungu amuongezee mja wake masiku 10 haya ili ya kuweza kupata ubora na fadhila ya masiku 10 haya. Kwa hiyo ni kuonesha ndugu yangu msikilizaji, masiku 10 haya yana fadhila kubwa, yana malipo makubwa kwa mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali vile vile katika masiku 10 haya ndani yake kuna kitu ambacho muumini atakiwa zile hela zake za vocha za kujiunga mabando ya interneti, mabando ya vingamuzi na nini, asahau kuchinja. Katika ibada ambayo ni nzito ni siku kuchinja. Kuchinja mnyama kwa ajili ya Allah malipo yake ni makubwa sana, na ndio maana kwamba mja atakiwa katika jambo ambalo atakiwa alipupie sana, asitafute sehemu watu wachinja basi alafu naye akaanza kugombania nyama, wakati ana uwezo wa kuchinja mbuzi, wana uwezo watu kadhaa wakaweza kumchangia ng'ombe, wakaweza kuchinja watu takriban kama wanavyozungumzia watu 7 wanaweza kumshirikiana katika ng'ombe wakachinja, ikawa ni kupata fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya amali mbalimbali ambayo mja atakiwa aweze kuyafanya. Mengine ni yale ya kawaida ambayo mwanadamu atakiwa ajikurubishe, hasa katika kipindi kama hichi, kusali kwa wakati, kwa jamaa, kusanya nguvu zako katika kile unaloliweza. Wallahi ndugu yangu msikilizaji, tunaishi katika masiku bora ambayo hayana mfano, na sijui kama una utambuzi huo kwamba mimi unaishi kwenye masiku bora, bali vile vile jitahidi sana katika haya masiku, qiraat alquran, kusoma Qurani kwa wingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotaja matendo mema, qala Allahu ta'ala, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malu. Thumma qala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Allah alipotaja amalu salih, alipotaja matendo mema, kitu kilichofuata akasema fa idha qara'ta alquran, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Na hii ni dilala ya ishara kwamba Mwenyezi Mungu kana kwamba anatupa ishara kwamba katika afdalul a'mal aidan ni qira'at alquran, kuisoma Qur'ani kwa kutafuta thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ndugu yangu msikilizaji pamoja na ndugu yangu ambaye mtazamaji, na vizuri alhamdulillah ndugu zetu umetufanya tunakuwa tuko live moja kwa moja kwa kupitia mitandao na kuweza kupitia kwenye akaunti mbalimbali, lakini vile vile tukiwa redioni tuko live tukipata ubora wa masiku 10 haya. Wallahi namalizia kwa kusema kwamba masiku 10 haya ni masiku ambayo hayana mfano na Mwenyezi Mungu ameyateua, lakini akayafanya ni ibtilaa min Allah, ni mtihani kwetu kiasi kwamba yamekuja ala waqti alghafla, yamekuja kwenye wakati wa kujisahau. Ibada nyingi zile ambazo zina malipo makubwa zimewekwa kwenye wakati watu wamejisahau. Nitakutolea mfano sala ya alfajiri, watu wamejisahau, wamechoka na usingizi, ndani yake kuna sala alfajiri. Kwa leo utakuta ibada mbalimbali zenye malipo makubwa zimewekwa wakati mwingine ala ghaflati nnas. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yataqabbal, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi katika mwakani vile vile aturzuku haji, tena iwe ni haji mabrur wa dhanbu maghfur. Jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unasikiliza Fahimtul An.